Wakati naelekea kukamilisha hotuba yangu, niseme tu kwamba wananchi wa Musoma, wa mkoa wa Mara, tuendeleeni kuchapa kazi. Tuendeleeni kuchapa kazi. Tunaambiwa kwamba kazi ndiyo msingi wa maisha, kazi pia ndiyo kipimo cha utu. Lakini hata zamani nilikuwa niingia kanisa Katoliki, nilikuwa naona kuna kakibao kameandikwa sala na kazi. Kwa hiyo hapa pia nawasisitiza waamini kuchapa kazi. Sisi tusiwe na maneno mengi, badala yake tuchape kazi. Na Baba Askofu anafahamu waraka ule wa Paulo mtume kwa Wakorinto unaosema, nawaonya na waagiza katika jina lake Bwana Yesu Kristu, asiyefanya kazi na asile. Ndio maana rais wetu anasema kazi iendelee. Nilikwenda juzi Ijumaa kwenye msikiti mmoja, halafu nikakuta waamini wamesali, halafu wamekaa pale msikitini. Kule msikitini kuna kitu kinachoitwa tasbihi, huku ni kama rozari. Sasa ile tasbihi huwa unaihesabu hivi, yaani kumtaja Mungu kama majina mara 1000, ndio maana tu ya ile. Sasa nimewakuta pale msikitini wana tasbihi zile, wanahesabu, wanasema kwa lugha ya Kiarabu, ya Razaku ya Razaku, yaani kwa Kiswahili wanasema hey Mungu turuzuku. Sasa nikawauliza, hivi tukikaa baada ya kufanya sala zetu tukakaa sasa hivi mpaka usiku tunamuomba Mungu aturuzuku, hapa msikitini mchele utakuja? Ndio maana kwenye maandiko ya Kiislamu wanasema mkimaliza sala zenu tawanyikeni katika ardhi mkatafute riziki. Kwa hiyo tusikae tu kwenye nyumba za ibada. Baada ya ibada tunatawanyika kwenye dunia, tunachapa kazi ili tuweze kuingiza tija.